أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. Ndugu zangu Waislam na wengine wote wanaotufuata katika hutuba ya leo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamuhimidi Allah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa siha na afia, salama na amani. Aljumua ya leo tukawa tumebahatika, tukawa ni miongoni mwa wale ambao wameweza kuhudhuria, wameweza kufika katika nyumba za Allah, misikiti, kwa ajili ya swala ya aljumua. Tunakushukuru sana ya Allah kwa neema hiyo. Tunakuomba ya Allah uzifikishe swala na salamu kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia zifike kwa ali zake, kizazi chake, al-itrati tahira, na maswahaba wake wacha Mungu na waja wa Allah watenda mema. Ibadallah, ayuha almu'minun والمؤمنات، أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu, ninakuhusieni na mimi mwenyewe ninajihusia kuwa na takwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu mwenye takwa amefaulu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika mtu ambaye ana takwa amefuzu, amefaulu, mambo yake ni safi kabisa kabisa. Ndugu zangu, aljumua ya leo imeafiki kuwa ni siku ya Eid al Mubahala, mwezi 24 Dhulhijja. Imekutana na siku adhim, siku ambayo al-Islam intasara, Uislam ulipata ushindi wakati wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Ali Imran, hii ni sura namba 61. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah amwambia mtume na anatuambia sisi ndani ya Qur'ani tukufu. Hii ni sura ya 3 Ali Imran, aya namba 61. Yeyote ambaye atakayekujaji, atakayekuhoji katika hilo, basi baada ya kuwa ilmu na maarifa yamekwisha kufika, umekwisha yafahamu, waambie njoni. Nad'u abnaana wa abnaakum, tuwaite watoto wetu na watoto wenu. Wa nisaana wa nisaakum, na wake zenu na wake zetu. Wa anfusana wa anfusakum, na nafsi zetu sisi na nafsi zenu nyie. Baada ya hapo, nabtahil, tumwombe Allah kisawa sawa, na tuifanye laana ya Allah imkute yule ambaye ni mrongo, muongo, laana ya Allah imkute. Ndugu zangu, aya hii imemteremkia au imeteremshwa kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada Ya kutokea mahojiano kati yake yeye na Answari kutoka Najran, kusini mwa Saudi Arabia ya leo. Mnajua wakati mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazaliwa, utawala wa Rumi ulikuwa umeenea karibu au zaidi ya nusu nzima ya Arabuni, maeneo mbalimbali pia mengine. Na ndio maana hata katika Qur'an unakuta tunayo surati Rum. Warumi walikuwa wametawala kula kona. Kwa hivyo Mtume anazaliwa ameukuta unaswara, yani wale waliokuwa wakiamini imani ya Ukristo walikuwepo ndani ya bara la Arabu. Siku moja likatokea kundi la wakubwa wa dini ile ya Kinaswara, wakatoka huko Najran ambako walikuwa wako, wakasema sisi tunataka twende kwa huyo aliojitangaza kwamba ni Mtume Muhammad, tunataka twende tumuulize anajitangaza vipi wakati yupo Yesu al-Masih, Yesu Kristo, ambaye yeye amepewa nguvu na uwezo. Vipi ajitangaze? Na wengine wakimuita Ibnullah, kwamba ni mwana wa Mungu, na wengine wakimuita ni Mungu. Tizameni ndugu zanguni, mnaposoma Suratu Al-Maida sura ya 5 aya ya 17 mnayakuta hayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-Masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jamia, mpaka mwisho wa aya. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hakika wale watu ambao imani yao hailingani na Waislamu katika jambo la Isa al-Masihu, Masia ibn Maryam, mwana wa Maryam, ambao wao wanasema kwamba inna Allaha huwa al-Masih, kwamba Allah ndio mwenyewe Masia, yani Yesu Kristo, kwamba ni Mungu. Basi tunaambiwa kwamba wale wamekwenda kinyume na imani waliokuwa nayo Waislamu. Sisi tunaamini kwamba Nabiullahi Isa ni mtume wa Allah, wa rasula ila bani Israil, kwamba ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Sasa wale wakawa wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sababu wanaamini inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam, kwamba Allah ndio Masia, ndio mwenyewe Yesu Kristo ni Mungu. Na hiyo itikadi kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume, sio mafundisho kwa Waislamu. Wao Waislamu wanaamini ya kwamba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba Nabiullahi Isa rasula, ni mtume wa Allah aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Ndugu zangu, kabla ya nabii huyu Isa alayhi salam alikuwepo Nabii Musa. Nabii Musa kama mnavyojua, yeye amezaliwa kule Masri wakati ule wa heka heka. Unajua hawa wana wa Israeli waliweza kupata misukosuko ya kweli kweli. Kwa hivyo kuna kipindi waliishi ndani ya Misri. Tunaambiwa kwamba waliishi na wale Makoptic walikuwa pale, na wakati huo walikuwa watawala ni mafarao. Nabii Musa aliweza kufikisha dini ya Allah kisawasawa, pamoja na misukosuko mbalimbali aliyoikuta alifikisha. Baadaye ndipo alipoletwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Sasa Nabii Isa alayhi salam, watu wengi wakawa wamechanganyikiwa kumuita kwamba ni Mungu kutokana na mazingira ya ujaji wake na hata kuzaliwa kwake. Ndugu zanguni, usifikirie kwamba wao walizomoka tu, waliamka tu na kumuita ni Mungu tu hivi hivi. Yako mambo ambayo hayakuwa ni ya kawaida Yaliyotokea kwa mazazi yake huyu Nabiullah Isa alayhi salam yaliwafanya watu wataharuk, washindwe kuelewa bwana, wakasema hapana, kama ilivyosema Qur'ani, qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Vipi? Naam, mnamjua Maryam ambaye ndio mama yake Nabii Isa alayhi salam. Yeye kuzaliwa kwake ilikuwa kwamba wazazi wake wameweka nadhiri kwamba mtoto atakayezaliwa sisi tutamfanya kuwa ni mtumishi wa nyumba ya Allah, atakuwa ni mhudumu wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipozaliwa kazaliwa mwanamke, kaja Bi Maryam. Wakasema jamani, mambo haya imekuwaje ya Rabbi? Sisi tulitaka azaliwe mwanamume, halafu sisi tuweze kumkabidhi kazi hii ya Mwenyezi Mungu awatumikie watu. Kwa hivyo tunaambiwa hata jina Maryam kwa lugha zile za zamani maana yake al-khadima, kwa lugha zetu ni mtumishi wa Mungu. Walimpa jina hilo Maryam al-Khadima. Unaona bwana? Kwa hivyo ndugu zanguni, kuanzia mama yake Nabii Isa Bi Maryam kuzaliwa kwake kulikuwa na mambo mengi ambayo ni hayakuzoeleka. Bi Maryam alivyokuwa tayari mikononi mwa Nabiullahi Zakaria, maana unajua makuhani wale wa Kiisraeli baada ya kuzaliwa walikuwa katika hali ya kuona kwamba huyu sasa atatunzwa namna gani, na mama yake kama mnavyojua ni takia, ni tahira, ni safi kabisa. Inakuwaje tena sasa? Kwa hivyo ala kuli hali ikafanyika jitihada, hatimaye akawa katika mikono mwa Zakaria. Sasa tunaambiwa kwamba Nabiullahi Zakaria alimtayarishia mahala maalum ambapo alipokuwa anakaa Bi Maryam. Kila akienda pale anakuta rizqa, chakula, matunda ya kula namna, anashangaa jamani, hakuna yeyote alioleta kitu hapa ndani, lakini tizameni, tunakuja namkuta huyu tayari ana chakula. Subhanallah, mambo yameanza kuwa ni mazito kuanzia kwa Bi Maryam na wengine. Ndio maana unasikia wanamuita kwamba mama huyu basi mama wa Mungu na kadhalika. Shekhe, ni mitihani mikubwa haya mambo, maanake ni mambo makubwa kweli kweli ambayo ni lazima Waislamu tuweze kuyafahamu vizuri. Lakini hatimaye ndugu zangu Waislamu, mama huyu mcha Mungu twahira mwema alivyokuwa, siku moja anatokewa na arruh, malaika kutoka kwa Allah akiwa amejifunika, ampa habari njema, ampa bishara njema kwamba Maryam, utapata ujauzito, utazaa mtoto. Akashangaa Bi Maryam, anna yakunu li hadha wa lam yamsasni bashara sawia, mimi vipi nipate mtoto jamani, sijakutana na mwanamke kiumbe yoyote, nitapata vipi? Ndio pale tunapoambiwa la, si ajabu Mwenyezi Mungu anataka kuyafanya haya mambo mazito, na kweli yana uzito wake. Ndio maana wale watu wamechanganyikiwa kweli kweli. Fanafakha fi, kwamba yule malaika aliyetumwa akawa amepuliza pale. Basi alipokuwa amepuliza, basi ikawa fahamalati, akapata ujauzito Bi Maryam. Ndugu zangu, tunakwenda kwa kukata kwa haraka. Bi Maryam anasema wallahi, jamaa zangu watavoniona na hali kama hii watasema kwamba huyu mtu alikuwa danganya toto, anaonekana ni mtu mwema, mtu safi, mtu wa msikitini katika nyumba za Allah, mcha Mungu, kumbe uongo, ana watu wake anawaingiza mlango wa nyuma. Unaona amejaa tumbo huyu. Mambo gani haya? Allah subhanahu wa ta'ala akamwondoa wasiwasi, akamtuma mjumbe akamwambia, usitie shaka, utavojifungua huyu mtoto mwenyewe ataongea vitu katika hali yake ile fil mahdi, akiwa kabisa ni mtoto mchanga wa kubebwa jamani, kwenye mikono namna hivi, kwenye kitanda chake cha utotoni. Hata wewe hilo lisikutie shaka ya Rabbal alamin. Kwa kifupi, mimba imekuwa na baadaye amemzaa nani? Isa.
Shekhe, mambo haya yalivyokwenda kwa sura kama hii yamewachanganya watu, wamechanganyikiwa kweli kweli, kiasi kwamba hawaelewi ni nini kinachoendelea. Walivyomfuata pale wakamuuliza Maryam, mbona aibu, mama yako hakuwa hivyo. Ya ukhta Harun, dada wa Aaron, mbona hivi baba unatia shida, unaleta taabu? Akaashiria, tumuulizeni mwenyewe mtoto, mimi sina la kuzungumza hapa. Subhanallah. Yule mtoto akazungumza maneno fasaha kabisa ambayo yaliwaacha kinywa wazi watu. Qala bismillahir rahmanir rahim, inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubaraka aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barra biwalidati wa yawma ub'athu hayya. Wanashangaa. Akawaambia, mnamuuliza mama yangu kwamba mimi natoka wapi? Basi mimi ninajibu, mimi ni mja wa Allah. Mnavyoniona hivi mdogo, watu wanashangaa. Shekhe, mtoto amezaliwa na muda huu anazungumza. Maanake watu wamekwenda pale kushangaa, vipi huyu mama mwema tahira takia, vipi alikuwa kwa njia za pembeni, mlango wa nyuma, kumbe analeta wanaume mule ndani, imekuwaje? Watu hawaamini kabisa. Basi ikawa yule mtoto amezungumza kwa amri ya Allah, inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, atani alkitab, na mimi hivi nilivyokuja ninacho kitabu maalumu ambacho kitakachokuongezeni nyie wana wa Israeli, nyie watu. Wajaalani nabia, na tayari Allah ameshanifanya kuwa mimi ni nabii, mimi ni mtume. Wanashangaa. Wajaalani mubaraka, pia Mwenyezi Mungu amenifanya kuwa ni mtu niliyobarikiwa mimi. Aina ma kuntu, popote nitakapokuwa nina baraka za Allah. Wa ausani bisalati wa zaka, na Allah amenihusia kwamba nisali sana na nitoe zaka. Madumtu hayya, kwa kipindi chote ambacho mimi nitakuwa nina uhai wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wabarra biwalidati, niwe mwema kwa mama yangu mzazi, na vile vile wa yauma ubwathu haya, na siku ambayo nitakapokuwa nimerudishiwa uhai, siku ile ya kufufuka, siku ya Kiyama. Sasa mkitizama Waislamu kwa haraka haraka, mambo haya yanatokea kuzaliwa Nabiullahi Isa. Shekhe, hata wewe unatingishika, huwezi kuamini. Mtu huyu hana mume na alikuwa mahala spesheli maalum. Nabiullahi Zakaria kila kienda pale anakuta tayari kishaletewa chakula. Nani kaleta chakula hajulikaniki. Subhanallah, riziki kutoka kwa Allah. Shekhe, halafu baadaye anapata ujauzito huyu mama na anamzaa mtoto, jamani, bila baba. Watu wakachanganyikiwa kweli kweli. Na si hivyo tu, anawaambia inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, atani alkitaba, mimi nimepewa maandiko maalumu mtayapata, na vile vile mimi nabia, Allah ameshajaala ni nabia, mimi ni mtume. Shekhe, mtoto wa siku moja, hebu fikiria, anazungumza maneno namna hivyo, hata kama ni ulimwengu wa leo ambao umeendelea karne ya 21 ya sayansi na teknolojia, lazima watu mtatizamana, jamani, mambo gani haya? Subhanallah, jamani, Nasemaje? Haya mambo ni kweli au tunaota? Maanake shekhe, si kawaida. Na si hivyo tu, hata alivyokuwa ni mtu mkubwa, alivyotimiza miaka 30 Nabiullahi Isa, Shekhe, tunaambiwa katika vitabu kwamba hakujenga nyumba, hakuwa kama mimi na wewe. Tayari ameanza kazi ya kuwaongoza wana wa Israeli warudi kwa Allah. Maana yake walikuwa wamekwisha vurugikiwa, wanakwenda tofauti kabisa na vile ambavyo Allah anavyotaka na vile ambavyo Nabii Musa alivyowaongoza. Unaona bwana? Kwa hivyo alikuwa anakwenda huku na huku. Shekhe, ikifika jioni, nabii wa Mungu huyu anatafuta jiwe ndio mto wake. Anajiegemeza pale, analala. Njaa ikimpata basi anaingia kwenye bustani fulani hivyo au kwenye msitu wa Allah, basi anachuma matunda anakula. Alikuwa hana sufuria wala kijiko wala nini, hamna. Mja wa Allah. Hayo maisha ya namna hiyo ya kitasawufi, ndugu zangu Waislamu, ni tabu. Leo mtu ukimwambia kwamba mtu anakuwa hana mahala maalum, hana makazi, hana nyumba, Anakwenda pale usiku unapoingia, basi analala, hana matatizo. Njaa ikimpata basi anakula matunda na kadhalika, anakwenda. Shekhe, jambo liliwashangaza sana Mayahudi kiasi kwamba hawakuamini kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Halafu tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uwezo wa ajabu. Al-akmaha, watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kuona, anaomba dua wanaona. Al-abrasa, wengine wana magonjwa yale mabaka mabaka kama kenge, mabarango yale, akiomba tu ni hapo kun fayakun. Na wengine hata aliweza mtu mwingine amekufa akamwomba Mwenyezi Mungu aweze kurudisha uhai wake na ukarudi. Watu walisema jamani, si mtu wa kawaida huyu, ni Mungu amejitokeza katika sura ya kibinadamu. Watu wamechanganyikiwa. Ndio maana nikwambieni ndugu zanguni, wale manaswara wa Najran wametoka kule kuja kumwona huyu Muhammad. Huyu Muhammad ana mavitu kama yale ya Nabii Isa, hawasemi nabii, kama yale ya Mungu Isa, na wengine wakimuita Ibnullah, na wengine Qur'ani inatuambia kabisa walikuwa wakisema kwamba Almasihu, kwamba ndio Allah mwenyewe. Huyu vipi huyu? Ndio maana mnaliona jambo hili lilowafanya wale wakubwa wa kanisa kule katika Najran, Warumi wale, waje kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kumuuliza, kulikoni ya Muhammad, mbona unatushangaza? Mambo gani haya kujitangaza wewe ni mtume? Mtume gani weye, wakati sisi tunamfata huyu ambaye ni Mungu aliyokuja katika sura ya kibinadamu, ana mambo ya ajabu ya ajabu, si ya kawaida. Ndugu zangu, ibra ni kubwa sana, ibra ni kubwa sana katika mambo kama haya, ule ujaji ule wa hawa kuuliza, na ndiyo mambo ambayo pia sisi Waislamu tunatakikana tuone mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alichukua hatua gani baada ya wao kuja na kumhoji mtume fihi katika jambo la Isa, wakimuita kwamba Almasihu huwa Allah. Tumuone hatua ambazo yeye mtukufu mtume alizozichukua kwa maelekezo na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulimwengu tuliokuwa nao sisi, tunaishi watu wa itikadi mbalimbali, tunapigana ngumi, tunauana, tunaumizana, tunafanyaje? Tunapata mafunzo ya nguvu sana katika kisa hiki, ndugu zangu Waislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wakiyasikia maneno ya Allah wanajitahidi kuyatekeleza ili waweze kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه المتقين. عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Waislam, katika hutuba yetu ya pili tuitizame aya ya 61 ambayo niliisoma mwanzo katika hii surati Ali Imran ambayo ni sura ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia nini mtume wake Muhammad Rasulullah juu ya msafara ule uliokuja wa wataalamu wale waumini wale wa dini ile wa itikadi ile ya kwamba yeye Almasihu kwamba ndiyo Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia wazi wazi kabisa kwamba yeye ni rasulu ila bani Israil, hakuna tatizo. Yeye ametumwa kwa wana wa Israel, ni ndugu yangu, kazi yetu ni moja, wote tumetumwa na Allah. Na yeye kapewa Injili, na yeye mwenyewe kabisa aliweza kunibashiri Kunitabiri na kuwaambia waumini wake kwamba atakuja min baadi mtume ismuhu Ahmad, atakuja wala haina matatizo. Ala kulli hali, mazungumzo yaliendelea, lakini wale mabwana hawakukubali, wakasema kalla wa hasha, sisi tumebakia pale pale kwenye msimamo wetu kwamba Almasih, kwamba yeye ndiyo Allah, ndiyo Mungu. Wewe unaotuambia hatuelewi. Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha ujumbe kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Jibril alayhi salam anatumwa kwamba mwambie hawa watu tayari wamekwishaonekana namna walivyo, na wewe umekwishafikisha arrisala, umewafikishia, lakini vichwa vyao vimekuwa kama mawe, tena zaidi ya mawe, hawaelewi. Sasa tutumie njia ambayo watakayoielewa. Waambie taala, njoni nyinyi, mtoke nyinyi na wanenu na wake zenu, twende uwanjani na Betahil, tumlilie Allah, tumuombe Mungu, ya Rabbi, ukweli uko wapi? Kati ya mazungumzo ya pande mbili, ikafika siku wakatoka uwanjani. Allahu akbar! Mtizameni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatoka na nani? Hili ni darasa Waislamu tulitizame kweli kweli. Anatoka na nani Mtume kwenda kwenye dua ile nzito ya kumwomba Allah ateremshe laana kwa mtu muongo, kadhib, mrongo, apate cha mtemakuni mchana kweupe hadharani. Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatoka yeye, Allahu akbar, anatoka na Alimamu Ali bin Abi Talib, Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka na binti yake Az-Zahra Fatima binti Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatoka na mjukuu wake Al-Hasan na mwingine Al-Hussein. Hawa ni ahlu Kisaa, anatoka nao. Jamani, hapa lipo darsa, lipo darsa. Aya Qur'ani mnaposoma juu ya hawa watano, taharahum tathira adhhaba anhum rijsa. Leo tena mambo yanadhahirika hapa katika mubahala, anatoka nao, na walikuwepo maswahaba chungu mzima, wakubwa wakubwa, vifua vipana, wanene wanene, warefu hivi na hivi, wana sauti nzito na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa amri ya Allah, anatoka na wale ambao taharahum tathira adhhaba anhum rijsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume anafika uwanjani na wale jamaa na misalaba yao, wamejipamba na mavazi yao na vitabu vyao na kadhalika. Mtume anaingia uwanjani, wale mabwana wanaanza kupepesa macho, uoga unawaingia, wanatizama juu chini, wanasema jamani, hapana, mbona tunamwona amekuja kivingine kabisa. Huyu mtu angekuwa haamini aliyoyasema, angetoka na wale wafuasi wake wengine wengi wale, anajua anakuja, lakini anatoka na familia yake na watoto wake na hapana. Wakaingiwa na wasiwasi, wakakimbia. Waislamu, hapa kuna darsa. Wanakimbia. Je, Mtume aliwafuata kwenda kuwakata vichwa? Kalla wa hasha lillah, subhanallah. Wamekwenda wakarudi kwao salama salimin. Hii ni dalili miongoni mwa dalili nyingi wataalamu wanavyotuambia wafasiri wa Qur'ani kwamba ni lazima Waislamu tuweze kuvumiliana katika imani. Wote ni viumbe wa Allah, tuishi pamoja kwa salama na amani. Hukumu baada ya mtu kufikishiwa arrisala akikataa, tunamwachia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya mu'minun, ya muslimun, huo ndio utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Tusiwe na taratibu za mambo tukafiri, mkate kichwa huyo. Hapana, Mtume hakuwaua na alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Maana yake ana maswahaba wengi na wamemfuata pale, na tayari wameshaleta usumbufu na tabu kwamba sisi hapana. Watu wameshafika pale uwanjani, wameondoka salama salimina bila shida yoyote. Ndivyo ambavyo Waislamu tunatakikana tuwe tunafikisha risala, ujumbe kwa mawaidha mazuri na hekima na busara za hali ya juu, na wala sio hasira, magumi, mateke, matusi, kuvurugana. Hapana.
Alhidaya ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mubalighi, wewe Muislam, kazi yako ni kufikisha ujumbe kwamba Allah anasema hivi. Amekubali, alhamdulillah. Hajakubali, unanyanyua mikono, Allah fashahadu, wewe ni shahidi, nimefikisha ujumbe basi. Wala sio mambo ambayo yanatengenezwa ndani ya Uislamu yakatokea makundi yakajiita ni mujahidina, yakaanza kuumiza watu, kuvuruga maisha ya watu, kukata vichwa vya watu na kadhalika. Ni hatari, ni hatari. Ni lazima tunapoisoma Qur'an tuchukue mazingatio yaliyomo katika Qur'an, vinginevyo tutakwenda hovyo. Waislam, Waislam, mu'minun, kisa cha mubahala kwetu sisi ni darasa. Kwa hivyo tuwaite wenzetu ambao hawayaelewi mambo yaliyomo ndani ya Uislamu, hawauelewi Uislamu, hawajui Qur'an, tuzungumze nao, tuzungumze nao kwa busara na hekima, bila matusi, bila vurugu, kwa sababu ndio mafundisho ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia yani Jibril kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamaliza, ukitizama aya 64 aya 3 ile Allah subhanahu wa ta'ala yasema bismillahir rahmanir rahim, qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'i bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min duni Allah fa in tawallaw faqulu ishhadu bi anna muslimun. Hayo ndio mafundisho ya Allah kwamba jamani, waiteni watu wa itikadi mbalimbali, wafikishieni ujumbe wa Uislamu wa kumwabudu Allah Mungu mmoja. Tuache ushirikina, tumwabudu Allah peke yake. Hili ndio neno sawa baina yetu sisi na baina yao, tufikishe ujumbe basi. Na sisi wenyewe kwa wenyewe tusifanyane wewe ukawe ni Mungu mtu na kadhalika. Hapana, tutangaze kwamba Allah peke yake ndio anastahiki kupata jina hilo la linalomstahiki yeye. Lakini fa in tawallau, kama wamepuuza, wamekataa, wamekimbia, tunafanyaje? Tunapigana nao? Allah anasema faqulu ya mu'minuna ya muslimuna, semeni jamani, yeye haya, ishhadu, nyinyi mweni mashahidi fi dunya wal akhir bi anna muslimun, kwamba sisi tumesalenda kwa Allah, tumejisalimisha kwa Allah ambaye ametuletea alislam. Inna dina inda Allahi alislam, bila vurugu, bila vita. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wanaonufaika na visa hivi vinavyopatikana ndani ya Qur'ani na mwenendo huu na tukio hili lililotokea katika mubahala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. اللهم صل وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله رسول الله. اللهم صل على محمد وآله وصل وسلم على الإمام علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد وآله وصل وسلم على بضعة رسول الله البتول الطاهرة فاطمة بنت محمد. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام الحسن المجتبى. اللهم صل على محمد وآله وصل وسلم على الإمام الحسين سيد الشهداء. اللهم صل وسلم وعلى الإمام السجاد علي زين العابدين. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام محمد الباقر. اللهم صل على محمد والإمام جعفر الصادق. اللهم صل على محمد والإمام موسى الكاظم والإمام علي رضا والإمام محمد الجواد والإمام علي الهادي والإمام الحسن العسكري والإمام العصر والزمان الحجة بن الحسن المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم Kun liwaliyika alhujjata bni alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.